Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi allama al-insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amemuumba mwanadamu mambo mengi ambayo mwanadamu huyo alikuwa hayajui. Nikukaribisheni tena katika mwendelezo wa programu yetu ya maboresho ya elimu ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023. Kama tulivyoanza muktasari wetu, leo tunaendelea na kipengele cha maboresho ya elimu ya msingi hapa Tanzania. Katika maboresho ya elimu msingi kuna kitengo au kuna madarasa la elimu ya awali. Maboresho yanaonyesha kuwa elimu ya awali watoto watasajiliwa kuanza elimu ya awali wakiwa na umri wa miaka 5, na elimu ya msingi kwa maana kuanzia darasa la kwanza mwanafunzi atakayedahiliwa au atakayesajiliwa ni yule ambaye atakuwa na umri wa miaka kuanzia 6. Huyo atakuwa amekidhi vigezo vya kuanza darasa la kwanza. Tofauti na awali, mwanafunzi wa darasa la kwanza alikuwa yule aliyetimiza umri wa miaka 7 ndio alikuwa anasajiliwa. Maboresho yanaonyesha aliye na umri wa miaka kuanzia miaka 6 huyu ataruhusiwa kusajiliwa kujiunga darasa la kwanza. Katika ngazi hii ya darasa la kwanza na darasa la pili yako masomo mbalimbali watafundishwa. Kuna masomo yamebaki kama yalivyo, lakini kuna maboresho mengine ya masomo yamefanyika. Darasa la kwanza, darasa la pili watajifunza vitendo vya umahiri kama ifuatavyo. Watajifunza vitendo vya kusoma, kuandika, kuhesabu, lakini pia wameongezewa somo la English kwa maana ya Kiingereza. Haya yanakuwa masomo manne, lakini pia watakuwa na somo la umahiri wa utamaduni, sanaa na michezo, lakini pia kutunza afya na mazingira. Kwa hiyo masomo yao yanakuwa 6. Mwanzo ilikuwa matano, limeongezeka hili somo la stadi za lugha ya Kiingereza au English language. Huu ni mfumo, haya ni masomo au mahiri kwa darasa la kwanza na darasa la pili. Na kwa mujibu wa maboresho haya kwa ngazi hii ya darasa la kwanza na darasa la pili hayaitwi masomo, zinaitwa umahiri au mahiri za kujifunza. Lakini baada ya hapo kuanzia darasa la tatu mpaka darasa la sita sasa yako masomo. Na haya masomo kwa zamani masomo haya yalikuwa yana mada mbalimbali. Masomo haya kwa kipindi hiki zile mada hazitaitwa mada, badala yake zitaitwa mahiri. Kwa sababu kutakuwa kuna umahiri wa kwanza, umahiri wa pili kulingana na namna maboresho yalivyofanyika. Kwa ujumla darasa la tatu mpaka la sita watakuwa na masomo maeneo yafuatayo ya kujifunza na masomo yao. Kutakuwa na eneo la kujifunza linaloitwa lugha na mawasiliano. Maboresho yanaonyesha kwamba kwenye kipengele hiki kutakuwa na somo la Kiswahili, kutakuwa na somo la English, kutakuwa na somo la Kichina, kutakuwa na somo la Kiarabu, kutakuwa na somo la Kifaransa. Haya yatakuwa ni masomo matano: Kiswahili, English, Kiarabu, Kifaransa, Kichina. Haya yote ni masomo yanapatikana katika eneo la ujifunzaji linaloitwa lugha na mawasiliano. Sasa itategemeana na mpango wa shule na rasilimali zilizopo, ni masomo gani yatafundishwa kwa mujibu wa haya masomo yaliyotajwa. Lakini tunafahamu Kiswahili ni lugha ya taifa, kwa hiyo ni katika masomo yanaitwa ni compulsory. Kwa hiyo kwa ngazi ya shule ya msingi lazima ya somo hili lifundishwe. Lakini eneo lingine la kujifunza itakuwa ni hisabati, kwa hiyo kutakuwa na somo la hisabati. Eneo jingine itakuwa ni sayansi ya jamii. Kwenye sayansi ya jamii masomo yatakayofundishwa ni haya yafuatayo. Kutakuwa na somo la historia na maadili, kutakuwa na somo la jiografia na mazingira, kutakuwa na somo la elimu ya dini. Masomo haya matatu yanaingia kwenye kipengele cha ujifunzaji kinachoitwa sayansi ya jamii. Jiografia na mazingira, historia ya Tanzania na maadili, elimu ya dini. Masomo haya matatu yapo kwenye kipengele cha sayansi ya jamii. Ama eneo jingine la ujifunzaji ni sayansi na teknolojia. Kwenye eneo hili kutakuwa na somo ambalo linaitwa sayansi. Awali somo lilikuwa linaitwa sayansi na teknolojia. Kwa maboresho haya somo hili litaitwa tu sayansi. Lakini kipengele cha tano cha ujifunzaji itakuwa ni sanaa na michezo, na somo lenyewe litajulikana hivyo hivyo, sanaa na michezo. Utekelezaji wake ukoje? Kwa hakika utekelezaji umeanza mwaka huu mwaka jana 2024 kuanzia Januari, kwa madarasa ya awali kwa maana ya usajili, lakini pia na masomo yao Kwa darasa la kwanza kwa maana ya usajili na masomo yao, na darasa la tatu kwa masomo yao yote. Ama darasa la pili mtaala huu haujaanza nao mwaka 2024. Kwa hiyo wameanza darasa la awali, darasa la kwanza na darasa la tatu. Kwa maboresho haya, kwa idara hii ya elimu msingi, wanafunzi watahitimu elimu ya msingi watakapofika darasa la sita, sio darasa la saba kama mtaala uliopita, ambapo wanafunzi hao wakifika darasa la sita watafanya upimaji wa kitaifa ambao malengo yake baadhi yatabaki kama yalivyo, lakini mengine yatakuwa yamebadilika. Kwa maana ya kwamba upimaji huu hautatumika kama kigezo cha mwanafunzi kujiunga kidato cha kwanza sekondari mwaka unaofuata. Wahitimu kwa maana ya kwamba itampima maarifa, itampima uwezo wake, itampima kile amefanikiwa kujifunza na kukumbuka. Awali mtihani wa darasa la saba wa kuhitimu ulikuwa una lengo la kutambua nani anastahili kujiunga kidato cha kwanza sekondari na nani hastahili kwa pale kwenye selection. Lakini kwa level hii, kwa maboresho haya, mtihani huu wa upimaji wa kitaifa wa darasa la sita, kigezo hiki cha aidha aende kidato cha kwanza au asiende hakitatumika. Kwa lugha nyepesi ni kwamba wote watakaofanikiwa kufanya mtihani huu wa darasa la sita ambao ndio mtihani wa mwisho au ndio upimaji wa mwisho wa kitaifa, wote wanafunzi mwaka unaofuata watajiunga na kidato cha kwanza. Hivyo basi wahitimu wa kwanza tunatarajia watapatikana mwaka 2027 kwa mujibu wa maboresho ya mtaala huu wa mwaka 2023. Katika mambo ya kunoti hapa ni kwamba wakati 2020 na hapana, mwaka 2027 tutawapata wanafunzi wa kwanza wa darasa la sita watakaohitimu kwa darasa hilo, kwa maana ya kwamba mtaala huu umeanza mwaka 2024 kwa darasa la kwanza, darasa la tatu. Hivyo wanafunzi waliopo darasa la nne mwaka huu wanasoma, wanatumia mtaala ulioboreshwa. Mwaka 2026 wanafunzi hawa watakuwa darasa la tano. Mwaka 2026 darasa la tano. Mwaka 2027 watakuwa darasa la sita. 2027 wanafunzi hawa walioanza mtaala ulioboreshwa au syllabus iliyoboreshwa watafanya mtihani wao wa kwanza wa upimaji wa kitaifa mwaka 2027. Wakati wao wakiwa darasa la sita mwaka 2027, mwaka huu 2027 kutakuwa na wanafunzi waliopo darasa la saba wa mtaala wa nyuma ambao na wao watafanya mtihani wao wa kitaifa. Kwa maana ya kwamba mwaka 2028 tutakutana na wanafunzi wa kidato cha kwanza waliohitimu elimu ya msingi kutoka darasa la saba. Tutakutana na wanafunzi wa kidato cha kwanza waliohitimu elimu ya msingi kwa kuishia darasa la sita. Kwa hiyo darasa la mwaka 2028 form 1 ya mwaka huo itakuwa na wahitimu wa madarasa mawili kutoka elimu ya msingi. Niombe watazamaji wangu wa programu hizi, kwa kipengele hiki cha maboresho ya elimu ya msingi tuishie hapa. Tukutane sehemu ya tatu ya maboresho ya elimu ngazi ya sekondari. Naomba Mwenyezi Mungu atutie afya na hamu ya kuendelea kwa pamoja. Billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.